Halmashauri ya Mafinga DC tumekagua shule 31 za madarasa ya awali na madarasa ya shule za msingi. Madarasa yote yamejengwa vizuri sana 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 sana. Na halmashauri ya Mufindi DC tumekagua madarasa 36. Jumla miradi ya BOOST tumefanikiwa kujenga madarasa 67 kwa halmashauri zote mbili. Miradi hiyo kwanza tumeridhika sana kwa sababu ina design ya ubora wa hali ya juu sana, ambapo mpango wenyewe ulikuwepo ujenzi wa administrative block, majengo ya utawala kwenye shule za msingi. Majengo yale yana upekee wa hali ya juu. Kwa mara ya kwanza tangu nchi ipate uhuru tuna ofisi za mwalimu mkuu, za walimu wakuu, ambazo ndani yake kuna ofisi za mwalimu mkuu, ofisi ya secretary, ofisi ya makamu mkuu wa shule na ofisi ya mtaaluma kwenye eneo moja, ambapo huko nyuma hatukuwa na design ya majengo ya utawala ya namna hiyo. Ni kitu cha ajabu na kitu kizuri sana sana sana, na nimetoa agizo kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi, kwa fedha zetu za ndani tunapojenga madarasa na madarasa ya awali ya mifano na majengo ya utawala kwa kutumia fedha ambazo si za programu ya BOOST, tujenge kwa ubora huo huo. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi na kamati yangu ya siasa tumeridhika sana na usimamizi wa miradi hiyo.
Kamati ya siasa imepita kwenye miradi ile na imetoa baadhi ya maagizo kwetu sisi kama halmashauri. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, kwanza napokea maagizo ambayo kamati ya siasa wametuagiza. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa kata na vijiji ambao tumeshirikiana kusimamia pamoja na waheshimiwa madiwani, kwa sababu maeneo mengi kamati ya siasa imepongeza, miradi iko vizuri, wamepongeza sana. Na ambacho nimejifunza kwenye miradi hii, nimpongeze sana Rais, ametuagiza kwa muda mfupi miradi imekamilika na iko vizuri sana, na thamani ya fedha kwenye miradi inaonekana, na kamati ya siasa imeshuhudia thamani ya fedha. Ambalo nimejifunza ni namna ambavyo Rais ametoa fedha kwenye madarasa ya awali. Tumeyajenga madarasa ya mfano ambayo mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nakwenda na hoja kwa baraza la madiwani kwamba na sisi kwenye mapato yetu ya ndani mfano wa mama tuanzishe madarasa ya awali, kwa sababu shule nyingi, halmashauri ya wilaya Mufindi ina shule zaidi ya 160, hatuna madarasa ya awali. Kwa hiyo mama alipotupa madarasa haya, mimi nayaona kweli yamekuwa ya mfano. Ina maana na sisi kwenye mapato yetu ya ndani, lakini pia kupitia wadau ambao wako Mufindi, tutawashirikisha, tutaanza kujenga madarasa ya mfano kama yale.
Kura zote za ndio watampa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tena wanasema ingewezekana, wanaona 2025 ni mbali, wanatamani hata ifanyike kesho kutwa, kwa kuwa mama amewatendea kitu ambacho wanasema kwa kutamka kwenye vinywa vyao kwamba ni miaka mingi toka 1975 kuna shule ambazo hazijawahi kupata miradi hii ambayo wanaiona sasa hivi. Kwa hiyo watoto wetu wanasoma katika madarasa mazuri, walimu wamepata ofisi nzuri. Safari hii kwenye shule zetu za serikali hadi majengo ya chekechea yapo, tumeyatembelea, ni mazuri, yanaridhisha. Kwa kweli tunamshukuru sana Rais, tunashukuru sana wote waliohusika na usimamizi wa fedha zilizotoa Rais. Sisi kama kamati ya siasa ya wilaya Mufindi tumeridhia na tunazidi kupongeza na tutaendelea kupongeza sasa, na tunaendelea kusema kwamba Mama Samia hoye, Mama Samia juu. Tunampenda mama na tunajua kwamba mama ni tumaini la Watanzania na Watanzania wamemkubali, na tutaendelea kumsemea na kura zote za ndio. Mama arelax, alale usingizi. Tupo kwa ajili yake na tutafanya kazi kubwa ya kutoa elimu kwa wale ambao hawatambui au hawazijui kazi alizozifanya mama.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.